Serikali kwa upande wetu tunaendelea na maboresho ya mfumo na ubadilishana taarifa unaoitwa Jamii Exchange ambao pia uko kwenye wizara yetu ya mawasiliano, habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hivyo wote tuhakikishe ukomo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuunganishwa kwa mifumo ambayo yote inatekelezwa ndani ya muda ifanywe. Kwa hiyo wizara, hakikisheni kwamba maelekezo yale yanatekelezwa katika kipindi kinachohitajika kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya mifumo yetu yote kuwa inasomana. Kwa ndugu washiriki, mabadiliko ya kidijitali ni lazima kwa sasa. Hivyo basi, safari ya mabadiliko haya ya kidijitali haipaswi kumwacha yeyote yule nyuma, hasa kwenye mfumo wa kifedha jumuishi ni muhimu sana. Na kama mtakumbuka, serikali katika mwaka wa 2020 ilizindua mfumo wa N-Card ambao hadi kufikia sasa imefanikiwa kuwaunganisha wananchi wasiopungua milioni 4. Mfumo huo umesaidia sana kuokoa upotevu wa fedha katika vituo vya usafirishaji kama vile hapo Magogoni kwenye kivuko, lakini pia hata kwenye viwanja vya mpira, kwamba wanunuzi, waingiaji wote wanakata N-Card. Na hiyo ndio unakuta baadhi ya michezo tiketi zake hutangazwa wiki mbili kabla na watu wananunua, mpaka siku mchezo unafika wanaambiwa stadium yote imejaa na haina nafasi. Kama hivi kesho kutwa kutakuwa na dabi tarehe 19, tiketi zimeshaanza kuuzwa na naambiwa tiketi zimeisha. Tuna shughuli tarehe 19. Kwa hiyo mfumo huo utasaidia sana kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kwenye kituo vilivyochaguliwa. Kwa mfano sasa kituo cha mabasi ya Magufuli kinatumia mfumo huu wa N-Card kwenye viwanja vyetu vya michezo kama nilivyosema, na hili ni jambo linalopaswa kujipongeza Watanzania kwa sababu tumeenda hatua zaidi, tujipigie makofi wenyewe. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wizara kuhakikisha kwa maeneo yote ambayo serikali imewekeza na inahitaji kutumia mfumo wa N-Card ambao sasa nimesikika mmeuita Jamii Card. Mfumo huo ni muhimu sana katika kuokoa upotevu wa fedha za serikali na kuwasaidia wananchi kuacha kutembea na fedha taslimu na watumie fedha kwa njia ya kidigitali. Na kwa hiyo endeleeni kufuatilia matumizi yake na uimarishaji wake, na panueni wigo wa kusomana na taasisi nyingine za nje.